Nadhani wenyewe wanalijua hilo, hata jamaa zetu wao wenyewe wanalifahamu hilo.
Lakini Yanga kipindi cha kwanza Pamba amecheza mpira mkubwa mno.
Wale walikuwa wanajitahidi tu kuonekana kwamba na wenyewe wapo, lakini ule mziki sio kwa Pamba peke yake, hata wenyewe Lunyasi wanaujua ule mziki si mchezo. Huwa wanabakia tu kulalamika lalamika, mara sio offside, mara kitu gani, lakini moto ni ule ule.
Lakini si wanafungwa offside kweli?
Hakuna kitu kinachoitwa offside katika mpira. Wakishazidiwa hawa mabwana, ndio kazi yao ndio hiyo kulalamika. Mwaka jana wamepigwa, wanasema mpira ulitoka nje, wakati mchezaji wao golikipa mwenyewe ndio kaurudisha mpira ndani. Lakini kama wangeuacha ule mpira ule ungejitokea nje mpaka leo ingekuwa bila bila. Sasa hawa wakifungwa ndio huwa wanaleta shida mjini, kwa sababu si mabingwa wa propaganda. Sasa hicho ndio kinachowagharimu, na ndio maana sisi hao huwa tunawabamiza kwa sababu ya jeuri jeuri na nyodo zao.
Kocha atafika Christmas kweli?
Huyo kocha sio Krismasi, yani huyo anamaliza zote sikukuu zote, anamaliza mpaka Idi. Mpaka Idi anaimaliza na anakula hapa, ataenda likizo anarudi kwa ajili ya msimu ujao.
Bwana mwana Simba, umeona timu yako leo?
Kwanza awali ya yote mnamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu nimeona vizuri sana na nimeridhika na kiwango hicho leo. Ila mimi sio mwongeaji sana. Ningeomba labda viongozi wa Simba Sports Club, makocha wanaowaleta wasipende sana watu wengi ambao sisi tunawategemea mashabiki wanapenda sana kuanzia sabu. Sasa hatuelewi ni kwa nini. Kwa mfano kwa leo kwa Kibu Dennis, mimi sikupendeza leo angeanza kikosi cha kwanza. Ningependa.